Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Saa chache tu baada ya Luhaga Joelson Mpina aliyekuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo kuenguliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kufuatia pingamizi lililowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari, hatimaye mwanasiasa huyo machachari amekaribishwa Chadema. Luhaga Mpina ambaye alikuwa mbunge wa Kisesa kwa muda mrefu kabla ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kuamua kulifyeka jina lake katika mchakato wa kura za maoni za chama hicho Juni 28 mwaka huu, aliamua kutimkia ACT Wazalendo, lakini mambo yamekuwa magumu huko baada ya kukwama kugombea urais baada ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kumng'oa rasmi. Sasa mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Jonathan Lema amemwambia mwanasiasa huyo karibu Chadema ili kuendeleza ajenda ya no reform no election inayosimamiwa na kuhubiriwa na chama hicho kwa takriban miezi 9 sasa. Mpina ambaye amewahi kuwa bungeni na Godbless Lema kwa takriban miaka 10 kuanzia mwaka 2010 mpaka 2020 alikuwa miongoni mwa watu mashuhuri waliofika Mahakama Kuu leo kufuatilia kesi ya uhaini ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ambaye imetolewa uamuzi kuhusu hatima ya Lissu. Hivi ndivyo Mpina alivyoingia mahakamani na kukaribishwa na wanachadema wakiongozwa na Godbless.
Tuachie kidogo.
Siku ya jana, kama utakumbuka, Godbless Lema aliandika katika mtandao wa kijamii wa Instagram akidai kwamba Luhaga Mpina anatumika bila kujijua ndani ya ACT Wazalendo kufuatia taarifa kwamba mgombea ubunge wa chama hicho Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe anamuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan wa CCM kimya kimya. Godbless Lema aliandika hivi mtandaoni: kilichosemwa leo na mwenyekiti wako wa CCM Taifa kwenye maigizo yenu ya uchafuzi mkuu huko Kigoma juu yako na Zitto Kabwe ni tusi kubwa sana kwako na CCM Kigoma. Hata hivyo, sasa ni dhahiri kwamba ule wasiwasi ambao wengine walikuwa hawaamini juu ya madalali wa kisiasa nchini sasa uko wazi dhahiri kwa kila mtu. Bila shaka sasa Mpina atanielewa nilichomwambia kwamba yupo sokoni kama deshdeshi za mitumba na awe makini sana, aliandika Godbless Lema. Vipeperushi vimekuwa vikisambazwa mjini Kigoma vinavyohamasisha watu kumpigia kura mgombea urais wa CCM na kumpigia kura mgombea ubunge wa ACT Wazalendo katika jimbo hilo, jambo ambalo lilimkera Clayton Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo, ambaye aliamua kusema ni vyema Rais Samia aeleze katika jimbo la Kigoma ni yupi mtoto wake anayemuunga mkono.
Mpinzani wangu ni kama ameshahamia Chama cha Mapinduzi, maana leo alikuwa anasambaza vipeperushi vikionyesha kwamba Oktoba tunatiki, chagua Samia, afu amejiweka na yeye pale chini. Naomba mama, ukipata nafasi kwa ridhaa yako, kama utapendezwa, ni muda wa kumwambia ukweli, wewe unamsapoti ni nani katika jimbo la Kigoma mjini.
Rais Samia alijibu akionyesha kwamba Zitto na Baba Levo wote ni watoto wake na hana shida na Zitto Kabwe, jambo ambalo lilizua maoni mseto kuhusu kitendo cha Rais Samia kutomkana Zitto Kabwe hadharani, huku wengine wakisema Huenda Zitto alishakuwa na uhakika kuwa Luhaga Mpina hatapitishwa kugombea urais wa Tanzania siku nyingi hata kabla ya Tume Huru ya Uchaguzi.
Baba Levo alisema mama, una watoto wawili wote wa jimbo moja. Sasa leo sema hapa nani mwanao? Nataka kuambia wote watoto wangu, kwa sababu hata yule mwingine katoa vibao vya kijani na manjano vinasema mpe Mama Samia ubunge nipe mimi. Sasa unajua kwenye nyumba watoto wakiwa wawili watatu wanavutana, si ndio? Lakini wote ni wanangu. Lakini kwa leo niseme CCM oye! Hata yule naye kwa vile vibao alivyovitoa anaelekea kuja huku huku, lakini hata wale waliokuwa wakimsapoti wamekuja huku, si ndio? Kwa hiyo hiyo haitaki jawabu ya mama, imeshajisema yenyewe. CCM oye!
Je, Mpina ataitikia wito unaomuita kuondoka ACT Wazalendo na kwenda kujiunga na Chadema ambao wanajinadi kwamba wao ndio wapinzani pekee wa kweli Tanzania na vyama vingine vyote ni washirika wa CCM? Mpaka sasa swali hili anayeweza kulijibu ni Luhaga Joelson Mpina pekee. Hii ni Day 2 News, endelea kutufuatilia na uendelee kutulia na sisi ili upate taarifa kamili kuhusu kinachoendelea katika siasa za Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya, subscribe YouTube channel yetu na usisahau kutufollow Instagram kupitia @Day2News. Day 2 News.
We enlighten the dark side.